Waziri wa ulinzi wa Marekani anadai kuhuzunishwa na kusikitishwa na kitendo cha Israel kumuua Hassan Nasrallah. Waziri huyo Bwana Lloyd Austin anasema kwamba nililia sana baada ya kupata taarifa kutoka kwa Israel juu ya kutaka kumuua Hassan Nasrallah. Israel ilitoa ilani ya dakika chache kwa Marekani kuhusu nia yake ya kumpiga katibu mkuu wa harakati ya Lebanon Hezbollah Hassan Nasrallah, na hili limemkasirisha sana mkuu wa Pentagon Lloyd Austin. Hii ni kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Marekani vimeripoti. Waziri huyo wa ulinzi Austin anadai kwamba alilia sana wakati waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant alivyomfahamisha kuhusu maandalizi ya kumshambulia Nasrallah. Anasema niliumia sana, nililia sana wakati Yoav Gallant ananipa taarifa juu ya kutaka kumshambulia Bwana Nasrallah. Anasema walimuweka kwenye mtego na walitambua alipo, na hivyo wakarusha kombora na kumuua Bwana Hassan Nasrallah katika eneo la chini kabisa ambapo ndipo kulikuwa na ofisi zao. Hata hivyo, kuhusu mashambulizi ya Nasrallah, kwa kuwa kuna wanajeshi wengi wa Marekani walioko Mashariki ya Kati, dunia nzima imelaani kilichofanywa na Marekani, na ingawa alikuwepo kwa muda mfupi na kujiandaa kwa uwezekano kukabiliana kijeshi dhidi ya mauaji hayo, ni wazi wamehusika vilivyo katika mauaji hayo. Hata hivyo, baadhi ya wachambuzi wa mambo wanasema kwamba pengine Lloyd Austin anajikosha kwa ulimwengu juu ya kifo cha Nasrallah, lakini amehusika moja kwa moja juu ya mauaji. Wengine wameenda mbali zaidi wakisema kwamba ikiwa Austin alilia sana kabla ya kuuawa kwa Nasrallah, alikuwa na uwezo wa kumwambia Gallant asitishe mauaji hayo, lakini imekuwa tofauti, na mwisho wa siku wakati huu analia na ulimwengu kusema kwamba jambo hilo limemhuzunisha sana. Katika chapisho lililoeleza tangu wiki iliyopita, jeshi la wanahewa la Israel limekuwa likifanya doria na mashambulizi makubwa katika maeneo yanayolengwa na Hezbollah katika maeneo mbalimbali ya Lebanon. Hata hivyo, Israel kupitia ujasusi wake ulisaka mahala ambapo viongozi wanaishi na kufanya mashambulizi makubwa. Walifanya mashambulizi kadhaa ya angani yaliyorekodiwa pia huko Beirut na kuwaua makamanda wakuu wa Hezbollah akiwemo Hassan Nasrallah. Hadi sasa jeshi la Israel limeripoti mashambulizi dhidi ya maelfu kadhaa ya shabaha za Hezbollah. Waangalizi wanaona kuwa Israel haijashambulia Hezbollah kwa nguvu kama ilivyo tangu vita vya pili vya Lebanon vya mwaka 2006. Hezbollah imejibu kwa kurusha roketi hasa kaskazini mwa Israel, lakini aina mbalimbali za mashambulizi ya roketi zimeongezeka sana katika siku za hivi karibuni, hali ambayo imesababisha hofu katika Mashariki ya Kati. Hali katika mpaka wa Israel na Lebanon imeongezeka kuwa mbaya tangu kuanza kwa mashambulizi ya kijeshi ya Israel katika ukanda wa Gaza mnamo mwezi wa Oktoba mwaka 2023. Mvutano wakati huu unazidi kuongezeka huku kukiwa na kauli za jeshi la Israel kuhusu maandalizi ya operesheni ya ardhini nchini Lebanon. Wakati huu mashambulizi mengi ni ya angani, na jeshi la Israel kupitia Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu limeahidi kuingia moja kwa moja huko Lebanon, hasa Beirut, kuwasaka Hezbollah, lakini baada ya hapo limedai kwamba litaingia na ukanda wa Gaza kwenda kupambana na Hamas. Hata hivyo, Hezbollah baada ya kifo cha Hassan Nasrallah limesema linaomboleza kwa siku 3 na baada ya hapo litalipiza kisasi kikubwa. Baadhi ya mataifa kama vile Iran nayo pia yameahidi kushirikiana na Hezbollah pamoja na Hamas na kulaani kile kilichofanywa na Israel kumuua Bwana Hassan Nasrallah. Marekani wakati huu inajifanya kulia juu ya kifo cha Hassan, lakini ni juu ya kile ilichokitaka na inadaiwa kwamba hata siku 21 walizotoa kumtaka Netanyahu kusitisha mapigano huko Lebanon na maeneo mengine ni uongo tu, isipokuwa tu ni kuridhisha ulimwengu kwamba Wamarekani wako pamoja na wana ulimwengu wengine ambao hawapendi vita viendelee huko Lebanon na ukanda wa Gaza. Naitwa Adamu Hussein, una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.